Mimi naitwa Dr. Zuhura Majapa, ninafanya kazi katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kama mratibu wa BRN, Big Results Now, pamoja na Quality Improvement, lakini pia ni mwezeshaji wa kitaifa wa masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Kwa hiyo moja ya shughuli zangu katika uelimishaji ni kufanya advocacy ama uragibishi kwa viongozi ili kujua masuala mazima ya afya uzazi kwa vijana ili waweze kutetea uwekezaji wa bajeti katika masuala mazima ya vijana kwa shughuli ya afya ya uzazi. Kwa hiyo leo hii tulikuwa hapa Temeke nikifanya uragibishaji ama uhamasishaji wa masuala ya afya ya uzazi kwa vijana kwa viongozi wa Temeke, waheshimiwa madiwani pamoja na wakuu wa vitengo, kwa sababu tukiwachukua haswa hawa madiwani, wao ndio watu ambao tunaweza tukashirikiana nao vizuri sana katika masuala ya kufikisha taarifa zetu za masuala ya afya ya uzazi kwa vijana kwa jamii zao. Tunaona vijana wetu kama hali halisi inavyoonyesha, vijana wana matatizo mengi sana yanayowakabili. Kuna matatizo ya mimba za utotoni, kuna matatizo ya ukeketaji, kuna matatizo ya kuozeshwa katika umri mdogo. Kwa hiyo haya yote, matatizo ya utapiamlo na kadhalika na kadhalika, haya yote vijana yanawakuta wakati mwingine sio kwa kutaka kwao, ila yanawakuta kwa sababu wanakosa taarifa. Nani wa kumpa taarifa sasa? Ndio maana tunawahusisha hawa wenzetu ambao kazi zao ziko kwenye jamii ili waweze kutusaidia. Tukiwawezesha wao, basi na wao watatusaidia kufikisha taarifa hizo kwa wananchi. Tunataka iwe tuwe na Watanzania ambao wako imara, wenye afya bora, haswa afya ya uzazi, kwa sababu bila kuwa na afya bora, haswa afya ya uzazi, unakuta hata hivyo viwanda tunavyovitegemea nani ataviendesha? Kwa sababu lazima vijana ndio watakaoendesha viwanda, vijana ndio wenye nguvu za kufanya kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalinde vijana wetu wawe na afya nzuri, afya bora, afya ya uzazi iliyokuwa nzuri, ili tuwe na taifa ambalo liko imara sana.
Ya kwanza tunashukuru tumepata mafunzo na mtoaji mafunzo ameyafikisha mafunzo vizuri kwetu na tumeyapokea vizuri. Na mafunzo haya ya afya ya uzazi kwa vijana na haswa vijana wanawake yamegusa kwenye mambo mengi, watoto kujamiana katika umri mdogo ambalo limekuwa ni janga sana sasa hivi, haswa kutokana na utandawazi na mambo mengine. Lakini pia hii ndio huwa chachu pia ya kuleta magonjwa ya maambukizi likiwemo janga zima la ukimwi. Sasa sisi kama wawakilishi wa wananchi, kwa sababu mafunzo haya leo tumehudhuria wenye viti wa kamati, lakini tuliomba pia halmashauri tuyashushe kwa madiwani. Lakini kama wawakilishi wa wananchi sasa tumeshauri, mimi binafsi nimeshauri iko haja sasa ya elimu hii kuwekwa kwenye mitaala yetu ya elimu na watoto wakaanza kufunzwa wakiwa mashuleni swala zima hili la elimu ya afya ya uzazi, kwa sababu ndio swala zima linaojenga sasa jamii na ndio linaanza kumjenga Mtanzania pale, mama mzazi wa Kitanzania na baba mzazi wa Kitanzania na ile product yenyewe ya mtoto. Kwa hiyo hapa ni eneo muhimu sana. Kwa hiyo niliona hili nilishauri liingizwe kwenye mitaala yetu ya elimu ili walengwa waanze kujifunza wakiwa kule mashuleni. Na sisi kama wazazi, kama viongozi, basi tutimize wajibu wetu kwenye maeneo yetu. Wazazi tusione aibu kusema na watoto wetu kuhusiana na swala zima la afya ya uzazi na haswa hili janga la watoto kuanza kujamiana wakiwa wadogo. Tuseme nao watoto wetu wa kike kwenye kipindi ambacho sasa wanaingia bale na wa kiume, tuseme nao, tuwaambie wazi, tuwakataze. Mimi nafikiri yangu ni hayo.